Kina mama Mombasa hapa, mnapokuwa na harusi hapa ndipo watu wanapofeli sana. Harusi zikishakuwepo kina mama wanafeli kweli, hapa wanajisahau kweli kweli. Kuna vitu ni shari watu wanavikimbilia. Sasa mbona hamlindwi na Mungu kipengele kile? Hamjapendwa nini? Kuna vitu gani mnakosea? Yaani binti anaweza kuwa mzuri siku zote, mcha Mungu kweli kweli, lakini ikifika siku ya kuolewa anakwenda kubandikwa kope ndefu kama vidole. Kubandikwa kope zile inakuwaje? Binti mzuri anapendeza nyumbani kwao, mama na siku zote na dada zake wanajua kujipamba kwa poda na nini, lakini siku ya kuolewa lazima apelekwe kwa nani? Kwa saluni fulani, apigwe gypsum kama gari au nyumba hii, pigwa gypsum kuru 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 kuru. Akimaliza hapo anabandikwa lenzi moja ya macho ya paka, pa, pa. Anabandikwa kucha ndefu namna hii, akijikuna anajikuna hivi. Yaani vitu vyote hivi vinafanyika siku ya harusi ya binti aliyekuwa mcha Mungu, anafanywa namna hii kweli? Hapa ndipo niliposema msije mkasema yule shekhe wa Tanzania amekuja kusema, a ndu yenu amekuja kuwakumbusha.
في ليلة تتزيى بالنور والإشراق، جبريل جاء النبي يدعوه فوق البراق.